Wanaongea na Simba na maongezi inasogea vizuri.
Tarehe 3 magoli 3.
Kuwa top scorer Uganda, kuwa yeye ndo top assister Uganda, MVP wa ligi Uganda. Tafsiri yake huyo mchezaji Manzoki atakuja Simba na atacheza mashindano ya klabu bingwa. Walikuwa wanaona ni issue Manzoki kutoka kwao kwenda kwenye klabu ambao wangeweza kukutana nao kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Hapa sehemu ambayo watu wengi labda wanatamani kuisikia, Cesar Lobi Manzoki, sakata lake. Na nimeona umeposti leo asubuhi sana ukasema kwamba ile saga ulikuwa unajua ilikuwaje na sasa hivi imefikia wapi?
Sikumbuki, nakumbuka kitu pekee ambacho nakikumbuka kwa sasa hivi ni mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupost habari ya Manzoki.
Naikumbuka.
Ni muda mrefu. Manzoki akaja Tanzania, akaondoka, akaja tena na Vipers akaondoka. Kitu pekee ambacho watu hawakifahamu kuhusu Lobi, Lobi alishachukua advance ya hii timu ambayo anahusishwa nao kuja.
Ameshachukua tayari.
Alishachukua advance.
Sawa sawa.
Na ilishindikana na Vipers. Walikuwa wanaona ni issue Manzoki kutoka kwao kwenda kwenye klabu ambao wangeweza kukutana nao kwenye mashindano ya klabu bingwa. Wakaweka ugumu kuwauzia Simba, lakini umeona kilichotokea. Wamekataa, lakini kweli Simba wanaenda kukutana na Vipers.
Na
Kwa hiyo kilichofanyika ni kumuondoa Manzoki nje ya bara la Afrika.
ilikuwa karata.
Kipindi wanamuondoa nje ya bara la Afrika, tayari Simba walikuwa washafanya negotiation na management ya Manzoki na tayari alishachukua hiyo advance. Kwa hiyo amekwenda Uchina. Lengo ni kumaliza hiyo contract ya Vipers ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hiyo baada ya ile contract kuisha, dirisha dogo, yes, asilimia 90, 95 hadi 99 Manzoki atakuja Simba na atacheza mashindano ya klabu bingwa.
Watu wamekuja mazima yote.
Simba wameipata.
Ilikuwa akili kubwa.
Yes, yani kwangu ni kongole kwa viongozi wa Simba. Kama walifikiria hilo, walifikiria vyema na kweli imekuwa faida. Kama Manzoki akija atavaa jezi ya Simba Sport na atacheza na Vipers kwa Mkapa na pia baadaye St Mary's Kitende Uganda.
Hawa Vipers kazi wanayo.
Kazi wanayo. Maana kumzuia Moses Phiri, kumzuia Cesar Lobi Manzoki, lakini nyuma yao wana Clatous Chama, balaa kubwa.
Bwana, Turudi kwanza hapo hapo. Tunaiona wapi Simba ikiwa na Lobi Manzoki ndani na wachezaji ambao tayari wapo akina Augustine Okrah Chama, akina Moses Phiri, na nasikia kuna usajili mwingine tena ambao mimi nataka nikuulize swali lake pia. Tunaiona wapi Simba?
Lobi anakuja kama wanafanikiwa kumpata Lobi, watakuwa wameadd kitu kikubwa sana ndani ya timu yao, quality. Lobi ana quality kubwa. Kuwa top scorer Uganda, kuwa yeye ndo top assister Uganda, MVP wa ligi Uganda. Tafsiri yake huyo mchezaji quality yake ni kubwa. Kwa hiyo anapokuja kwenye klabu ya Simba anakuja ku add hiyo quality, lakini pia anakuja kupunguza baadhi ya majukumu ambayo alikuwa anafanya na wachezaji wengine. Kwa mfano Moses Phiri anacheza kama mshambuliaji wa mwisho, target man, kwa sababu Simba watu ambao wanatakiwa wasimame kama target man hawana hiyo quality ambayo wanayo Lobi. Kwa hiyo anapokuja Lobi kusimama kama target man, tafsiri yake itamfanya Moses Phiri kurudi kucheza nyuma ya mshambuliaji wa Phiri kwenye ku create chance. Anaweza kufunga pia anaweza kumsababishia mtu mwingine aweze kufunga. Kitu ambacho nakipenda kwa Lobi ni namna ambavyo anaweza kucheza link up player. Anaweza kucheza na kuunganisha timu. Anaweza kukimbia kutokea kwenye flanks ya kulia, anaweza kukimbia kutokea kwenye flank ya kushoto, lakini katikati superb kabisa. Yani watakuwa wameadd kitu kikubwa sana.
Sasa ukiwazungumzia top scorer ambao wanakimbizana kwenda kukitafuta kiatu ni wawili tu. Kuna Moses Phiri, kuna Fiston Kalala. Mimi juzi nimekutana na tweet moja ambayo umeitweet kuhusiana na Moses Phiri. Kwa nini hujampa ile ukampa Mayele? Tukaona na ya Mayele pia.
Ile ya magoli 18 kwenye michezo, magoli 19 kwenye michezo 20. It's number. It's football, we are talking about number. Leo hii tutakompare wewe na mimi kama tunacheza mpira kwenye namba. As long as unacheza kwenye kama back, tutahesabu number of block, number of clearance, tackling na vitu vingine. Ukija kwenye midfield kama ni attacking midfielder tuta count assist, chance created, lakini kama wewe ni mshambuliaji tuta count kwenye magoli. Kwa hiyo so far ili battle la Mayele na Phiri imekuwa kubwa. Nimependa namna ambavyo Phiri ameadapt haraka ligi yetu. Unajua wako wachezaji ambao wamekuja hapa wana quality, Lakini kuadapt ligi ni jambo lingine. Wamekuja hapa kina Juma Balinya wakiwa top scorer Uganda, wakaja hapa wakachemka. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha kwa Moses Phiri ni namna ambavyo ameadapt haraka ligi yetu. Yes. Unamweka kwenye nafasi ya kama target man anafunga, unamweka nyuma ya mshambuliaji anafunga, anatokea kwenye flanks. Lakini moja ya kitu ambacho kinanivutia kwenye mwili wa Phiri ni namna ambavyo anaweza kuamua kutokea mguu wa kushoto, anaweza kushoot kutokea mguu wa kulia. Ameshafunga goli la mguu wa kushoto, ameshafunga goli la mguu wa kulia. Lakini pia timu inapokuwa mtu inapokosa playmaker, yeye ana act kama advanced playmaker. Tafsiri yake ni mchezaji wa daraja la juu kuwa naye kwenye ligi yetu.
Tukizungumza kwamba kiatu kinaenda kwa timu yote itakayomaliza ikiwa na pointi zaidi ya Yanga ndo atakayekuwa bingwa.
Huo msemo niliusema pia last season. Nilisema timu yoyote ambayo itamaliza na alama nyingi zaidi ya Yanga ndio itakuwa bingwa. Kwa tafsiri gani? Yanga ndio favorite kushinda taji. Ndio tafsiri ya hiyo statement. Watu wengi hawaielewi, ila maana yake ni Yanga ni most favorite kushinda taji. Si haimaanishi kwamba Simba hawezi kushinda au Azam hawezi kushinda. Anaweza, ila wanatakiwa kutuprove kuchukua na alama nyingi zaidi ya Yanga. Ndio maana anasema ataimaliza na alama nyingi zaidi ya Yanga, atakuwa bingwa. Kwa sababu gani? Niliangalia fixture, wamemaliza msimu raundi ya kwanza wakiwa kileleni, lakini pia pamoja na kuwa kileleni, angalia michezo ambayo wanaenda kukutana nao raundi ya pili. Kucheza nyumbani ina advantage. Kwa hiyo home advantage kwa Yanga inaenda kuhakikishia kuwa mabingwa tena msimu huu. Lakini Simba akiwa bingwa, Azam akiwa bingwa, kwangu haitakuwa surprise. Nao wana hiyo quality ya kuweza kushinda taji la ligi kuu msimu huu. Michezo 15 imebaki. Fixture for me fixture inambeba zaidi Fiston Mayele. Kwa nini? Michezo mingi ambayo Fiston atacheza Dar es Salaam, lakini Moses michezo mingi ambayo atacheza kwenye raundi ya pili atakwenda away. Najua changamoto ya viwanja vya mkoani. Anaweza akafunga, lakini challenge ya hivyo viwanja navijua, najua challenge ya Mkwakwani, najua challenge ya Sokoine, najua challenge ya viwanja vingi vya mikoani. Jambo zuri Ruangwa kunachezeka, lakini pia Kagera Sugar uwanja wao unachezeka na umefunguliwa. Mkwakwani pia kunaonekana kunachezeka. Nimeona ile mechi ambayo wamecheza, mechi imechezeka. Kwa hiyo kazi kubwa kwa Moses ni kuweza kwenda kufunga magoli mkoani. Akiweza kupata magoli 7 8 mkoani, tafsiri yake anatosha, anaweza kuwa mfungaji bora. Lakini Mayele kucheza Benjamin Mkapa kwake imekuwa faida zaidi, kwa sababu uwanja unachezeka, lakini pia anajua engo, lakini viungo ambao wanamzunguka nyuma yake wako bora sana kwenye create chance. Aziz Ki, Feisal, Sure Boy wote ni wazuri kwenye kutengeneza chance, lakini pia kuvunja lines za mabeki, lakini pia kufungua mianya ya timu pinzani. Kwa hiyo kwa tafsiri ya fixture namuona Mayele kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Ni akiweza kupata magoli 7 8 mkoani, tafsiri yake anatosha, anaweza kuwa mfungaji bora. Lakini Mayele kucheza Benjamin Mkapa kwake imekuwa faida zaidi, kwa sababu uwanja unachezeka, lakini pia anajua engo, lakini viungo ambao wanamzunguka nyuma yake wako bora sana kwenye create chance. Aziz Ki, Feisal, Sure Boy wote ni wazuri kwenye kutengeneza chance, lakini pia kuvunja lines za mabeki, lakini pia kufungua mianya ya timu pinzani. Kwa hiyo kwa tafsiri ya fixture namuona Mayele kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Mpenja TV leo tuko ofisi za Simba Sports Club. Hutakiwi kujiuliza sana tumekuja kufanya nini, kwa sababu Mpenja TV sisi kazi yetu ni kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na tumedhaminiwa na Kefa Security, mbingwa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Nimekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo kikosi kinaendelea kujinoa kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC 2022 2023 mzunguko wa pili. Tukiwa tunafahamu katika mzunguko wa kwanza tayari umeshamalizika pale, na katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 34. Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano, msemaji wa CAF. Kwema?
Ah, kwema, kwema.
Umetaja vizuri vyeo vyako?
Sio msemaji wa CAF, semaji la CAF.
Semaji la CAF. Msemaji na semaji tofauti yake ikoje hapo?
Semaji jitu fulani vikubwa. Hodari, maridadi, smart. Yes, ndo semaji.
Tukisema msemaji au
Msemaji nao ni sawa, lakini semaji na noga zaidi.
haya, semaji la CAF. Tuzungumzie sasa namna ambavyo kikosi kinaendelea kujinoa. Tunajua mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC kwa msimu huu tayari umemalizika. Kwenye msimamo mko nafasi ya tatu mkiwa na alama zenu 34.
Raundi ya pili rasmi inakwenda kuanza na Simba tunaanza kukata utepe wa raundi ya pili na Geita Gold FC, na mechi itakuwa ni tarehe 18 kunako dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Ni mechi ngumu sana kwa sababu tumekuwa hatuna matokeo mazuri kwa mechi mbili hizi ambazo tumecheza pale CCM Kirumba. Wao dhidi ya Geita tulipata sare msimu uliopita, mechi iliyofuata ilikuwa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports tukafungwa. Kwa hiyo tumekuwa na matokeo mabaya katika uwanja wa CCM Kirumba. Tafsiri yake ni kwamba tumewaumiza mioyo mashabiki wetu wa Mwanza na maeneo jirani msimu uliopita. Tunakwenda tena CCM Kirumba, tunakwenda kuwafuta machozi, tunakwenda kuwafanya wafurahi, tunakwenda kuwafanya wajione raha kuwa na Simba yao, na hatuna mashaka kwa ubora wetu tunakwenda kufanya kile ambacho wana Simba wanakihitaji. Kikosi kilianza maandalizi very soon baada ya kumpelekea pumzi ya moto bwana Eagle FC, na nataraji ndani ya wiki hii inshallah tutakuwa zetu ATCL kwa ajili ya kuelekea Mwanza kwenda kumfuata Geita Gold. Tulimnyoa mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunakwenda kufanya katika mechi ya marudiano pale CCM Kirumba Mwanza.
Timu inatarajia kuondoka lini?
Ndani ya wiki hii tutatoa taarifa rasmi, ndani ya wiki hii tunakula mwewe.
Kwa wachezaji ambao walikuwa kwa majeruhi mpaka sasa hivi wanaendeleaje?
Mchezaji pekee ambaye yuko majeruhi ni Peter Banda Afcon Doctor, ambaye aliumia na jeraha lake ni la muda mrefu, lakini wengine wote wako timamu, wako vizuri sana. Hata Nelson Okwa ambaye alikuwa na majeraha akaenda kutibiwa nyumbani kwao, naye amerejea. Juzi tumemuona na Super Eagle akipasha pasha misuli na akacheza. Kwa hiyo nyota wetu wote wamekamilika. Kwa hiyo tunakwenda Kirumba na jeshi kamili jekundu, yani the Red Army linakwenda Kirumba.
Ahmed, tunajua mtakuwa mna michezo mitatu ugenini. Je, mtakwenda huko afu mtarejea Dar es Salaam ama mtakwenda kuweka kambi huko huko?
Tukienda tumeenda, na wewe umwage kabisa bosi wako kwamba tukiondoka hapa tarehe 16 kurudi ni majaliwa, Christmas, Boxing Day, sijui nini, zote ni kanda ya ziwa. Na shabiki wa Simba atakayotoka Dar es Salaam ajue kabisa tuna siku nyingi za kwenda kuishi huko. Tunakwenda kupigania alama 9. Hatutarudi hapa Dar es Salaam pasina alama 9 kibindoni. Alama 9, 3 ya Geita Gold, 3 ya Kagera Sugar, 3 ya KMC insha Allah.
Naamini mapema tu linawezekana hilo.
Naamini kutokana na ubora wa timu yetu, lakini asilimia zinapungua kwa sababu this is football na wapinzani wetu ni wagumu, na ni bahati mbaya sana kucheza na Kagera Sugar ya Mecky Maxime ya sasa hivi ambayo inapelekea watu pumzi ya moto kweli kweli. Ni bahati mbaya, lakini no doubt tuko tayari kwenda kupambana. The same to Geita Gold, wamekuwa na matumizi mazuri ya uwanja wao wa nyumbani, huwa hawanyolewi nyolewi hovyo wakiwa nyumbani kwao. Sanjari vile vile na KMC alitusumbua round ya kwanza. Sasa hivi tunakwenda kutoa damu ugenini CCM Kirumba. Kwa hiyo ni points 9 ngumu kweli kweli, lakini tunakwenda kuzipigania na insha Allah kwa ubora wetu, kwa commitment yetu, spirit yetu, tunazichukua zote.
Na wakati huo dirisha dogo la usajili itakuwa tayari imeshafunguliwa. Ni maeneo gani ambao wana Simba mnakwenda kuboresha, lakini pia ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna mipango ya kuwasajili kuongeza pale kuja kutia nguvu?
Tunakwenda kufanya maboresho bab kubwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Nikisema maboresho bab kubwa haimaanishi tunaleta watu wengi, hapana. Tunakwenda kufanya maboresho kulingana na mahitaji ya kiufundi. Kwanza kuna nafasi iliyoachwa wazi na Mlete Mzungu ambaye alikula nyoya. Lazima tujaze ile nafasi pale, tupate shambuliaji jingine la kutisha. Si tuna Raja, tuna Horoya, tuna Vipers. Kwa lazima tupate jitu la kwenda kushindana na hawa na hawa na hawa na hawa watu. Lakini vile vile sasa watu wengine itategemea na mapendekezo ya technical staff, watasemaje, tuongeze nani, tuongeze nini, tuongeze wapi. Na lazima tufanye usajili uliokuwa bora kwa sababu tunakuelekea ni kugumu zaidi. Yaani huko mwishoni huko ndo watu huwa wanakataga roho kwa maana ya kushuka daraja na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo lazima upate watu wa kuweza kukusaidia Kupambana kwenye hali zote hizo.
Kwa bado hamjajua idadi ya wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu.
Idadi imeshafahamika, wanayo maboss na hivi sasa wapo kwenye mazungumzo na baadhi ya watu wa kutisha ili wajiongezee nguvu hapa Simba Sports.
Kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya wanasimba, lakini pia ni wengi, inaonekana idadi ni kubwa, bado wanamtaka Cesar Manzoki, wanasema kwamba sisi haijalishi yuko wapi, lakini dirisha dogo tumuone hapa Simba. Vipi viongozi, hili mnalipokeaje kwenu?
Tuendelee kupaka mkorogo, weupe utakuja muda si mrefu.
Aise? Huo mikorogo iendelee kuchanganywa tu.
Tutang'aa.
Unataja pia nafasi tu ya ushambuliaji pale, nafasi nyingine hujataja.
Ndio nimesema lipo ngazi ya juu linafanywa kazi, wanawasiliana na benchi la ufundi na mamlaka za juu kusema tuongeze wapi na tuongeze nani. Wakishakamilisha ngazi ya juu inashuka kwa semaji. Semaji na wapa watu taarifa.
Semaji,
Lakini uhakika ni kwamba tunashusha vyuma. Unajua usajili wa dirisha dogo si usajili wa kubahatisha nduruti. Usajili wa dirisha dogo ni usajili wa pap pap, leta mtu kweli afanye kazi kweli, kwa sababu tayari mashindano yameshaanza. Na usajili wa dirisha dogo au usajili chipukizi kuja kumlea. Usajili wa dirisha dogo unaleta mtu kazi kweli, kwa sababu tayari kazi ilishaanza. Kwa hiyo usimlete mtu akaja kushangaa mataa, mlete mtu aje afanye kazi. Ndio maana tuko makini sana kuleta mtu kweli.
Tangazia angazia wapi sana sana? Hapa hapa Tanzania.
Tunafuatilia sana World Cup.
Bwana wana Simba.
World Cup ya Qatar. Na chairman Salim Abdallah Try Again Muhene yuko pale Qatar. Angalia angalia waloingia
Wale walotoka, wale hamna shida nao.
nusu finali hapa, niondoke na nani? Yuko pale chairman.
Ndio mnaangalia angalia wengia nusu finali. Sasa kwa wale ambao unafuatilia kombe la dunia, hebu anzeni kuangalia hapo. Afu mwezi kwamba huyu akija hapa Simba vipi? Mbona unacheka semaji bwana? Kama unatutia kamba.
Wewe umeamini? Basi tuendelee.
Sio kama nimeamini lote linawezekana. Sasa kwa nini unacheka? Kwa maana wewe umeita ngopori.
Neno lolote linawezekana, ndo nimefurahi zaidi.
Hapo lote linawezekana ndio umefurahi zaidi.
Ya Mungu mengi bwana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow,